Nini? Mbona umeshawaka?
Yaani huyu kisiana hivi na mamako nyinyi, mbona ni washirikina sana nyinyi? Hivi mamako tabia gani anazozifanya? Ndio nini mwanangu kumfanyisha vile? Wachai wakubwa nyinyi. Angalia yeye hapa, mbona yani yeye ananifanyia mie vile, wewe mbona upati matatizo yoyote hapa? Uko naye mama yako na unakaa naye, mimi sina raha na mwanangu. Kwa nini mnanifanyia hivyo nyinyi washirikina wakubwa nyinyi?
Anaelewa unachokiongea?
Asikielewe kwa nini? Mmemgalisha mwanangu mkono, yuko hivi kisa hela, hela hizo hela gani?
Sikiliza nikwambie, kwanza unapokuja kwa mtu ongea kwa password ueleweke. Nini? Nini chanzo, sababu ni nini?
Sababu usijui, unazijua wewe na mama yako, kwa sababu kitu anachokifanya mamako wewe ukosi kukijua hasirani, kwa sababu lenu hili mmoja na mnashirikiana kwenye mambo yenu, wachawi wakubwa.
Ehe.
Leo unaniuliza sababu hujui, hujui achofanyia mwanangu mama yako, si mmeshirikiana nyinyi? Wanga wakubwa nyinyi, mafedhuri.
Tatizo malezi. Malezi mama yalikushinda kwa mtoto wako.
Malezi.
We mtoto mdogo kama wewe anakushindaje? Unashinda eti mtoto mdogo anamchukua mama Khadija, mamangu mimi. Ulishindwa kukaa na mwanao mkaja vizuri. Unamwachia mwachia tu vijola, vijola umedanganywa kwa vijola. La!
Mimi sijadanganywa kwa vijola, umenielewa?
Vijola vya elfu sita.
Nina uwezo wa kununua vijola.
Hey.
Vijola bei gani? Kila siku vijola ninavyovaa nanunulia mamako. Sikiliza, nyinyi ni washirikina, wewe na mama yako. Sasa ninachokwambia, naomba mwanangu mkamgandue ule mkono wewe na mamako. Yaani huu ujumbe ninakupa wewe, utampelekea mamako. Wanga wakubwa mafedhuri nyinyi.
Hey, siku zote.
Hamna haya.
Hey.
Yaani huu ujumbe nakupa. Sawa?
Bado hujaongea, sijakuelewa.
Bado sijaongea, hujanielewa, utanielewa.
Yaani sijakuelewa.
Mtanielewaje na nyinyi washirikina?
Basi tuongee kwa password basi, weka nukta na mimi niongee. Unaongea moja kwa moja, unaongeaje?
Hey, kwa password wewe kuweza.
Weka nukta basi na mimi nipasuke hapa. Umenielewa wewe mama? Usinione mimi mwembamba ukaniona wewe mnene, hilo box tu ndani hamna kitu. Upo? Alafu nataka nikwambie, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Inawezekana malezi ya mwanao alikuwa bla bla tu na mpaka sasa hivi ameshakushinda. Hivi mama kabisa mama. Unene wote huo. Asha, yani tuseme si kama yani boko boko lote ile boko boko. Unashindwa yule mwanao kumtunza vizuri kweli mpaka anakutoka anapotea siku sijui ngapi nini? Afu leo unapauka.
Kwa hiyo wewe na mamako ndo mnajua kutunza, si ndio?
Hey.
Wewe mamako akakulea vizuri. Kwanza cha kwanza mamako, mimi mtoto hajanishinda kwa taarifa yenu. Ila mamako anatumia hizi sana. Ni mshirikina sana, nadhani wewe unajua. Sawa? Tuseme mama Latifa yule mwanae kamshinda yeye Juma unavyompelekesha. Kwa hiyo sasa sikiza nikwambie. Sijamshinda, hamna mtembo ashindi na mgonga wake hata siku moja. Namuuza. Ila ninyi ni wachawi sana. Msinione niko kimya. Nahangaika nampambania mwanangu. Sawa, hamna mzazi, yani hamna mtoto anamshindwa mwanae hata siku moja. Ila nyinyi ni washirikina sana na mama yako.
Sasa kama unamuweza kwa nini umekuja kwangu? Ungekaa na mwanao useme naye, unakuja kwangu mimi nikusaidie nini? Mimi najua mambo yao yeye na mama Khadija. Mimi tena kuanzia sasa naomba msinihusishe mambo yenu. Haya nihusu hata sijajua ulipoanzia. Urafiki wenu mwenyewe nimekuja kutambulisha tu na mamangu. Urafiki yangu na mimi nikakubali tu kwa sababu sijui hata mlipoanzia wapi na mamangu, mlipoishia wapi. Nakakudanganya kwenda kununua vijola hivi vya kupiga deki siku moja vikapauka, unavisamini, unamuuza mwanao.
Namuuza mwanangu, nilikubebea, nilibeba kwa sababu nikamletea mamako.
Hey.
Hakuna kitu ninachokipinga kama mamako. Mamako anadiriki mimi kuniita mkwe. Nishamwambia sitaki ukwe na yeye, ila wewe ndo nakutuma. Mpelekee mama yako. Mwanangu, naomba mumtibie. Mmenielewa? Yaani leo ningemkuta mamako hapa, ange afe kipa afebeki. Yaani leo kingeeleweka.
Sasa kwanza nataka nikuulize.
Uchawi wenu mngeumbua zaidi hapa.
Kwanza nataka nikuulize. Je, ulivyogundua mwanao ana date na mama yangu mimi, ulichukua majukumu gani kama mzazi?
Nilichukua majukumu yangu.
Ulienda wapi?
Nishamfuata sana mara kibao mama Khadija kuhusu mtoto wangu. Mara kibandazani wewe mwenyewe shahidi na vipo unavyovijua. Sasa hivi unajifanya unaruka.
Hey.
Wewe ndio namba moja, mamako namba moja, wewe ndio namba mbili. Washirikina wakubwa nyinyi. Hapo sasa hivi Osam nimemshindwa.
Hey. Sasa
Mama atamshindaje mtoto? Kitu kisiwezekana, usijidanganye. Ni hakuna mzazi anaoshindwa kumlea mtoto wake hasilani hata siku moja abadan. Ila mama yako ana vitu vya ushirikina shirikina. Ndio anavyoviendekeza, ndio maana anawateka watoto watu, na ndio maana hata Juma mwanamume wako wewe mnamteka.
Naye mambo mume wangu usiyaguse, hayakuhusu. Hayakuhusu, tetea lako. Sawa, tetea yako, yangu mimi hayakuhusu. Alafu umekosea sana kunifuata mimi ndo mama Khadija. Mimi ndo mama Khadija. Masuala hayo ungemkuta mwenyewe ndo ungeanza kubwatuka hivyo na bwatuka ovyo ovyo mimi mama Khadija.
Mimi nakutuma wewe ujumbe. Wewe utampelekea wewe mama yako. Na kwa sababu kitu kikifika kwako ndo kitafika kwa mamako. Utamwambia mama Osam alikuja hapa anaongelea kuhusu mwanae. Hivi kesho nikija hapa na kuleteeni yule mtoto yule mnamfanyia mambo yenu ya ushirikina na kubwageni, nataka mwanangu apone.
Hizo habari za kubwagiana wewe na huyo sio na mimi. Sawa? Utapoteza muda wako. Kwanza unapoteza muda sana kuongea na mimi. Alafu nataka nikwambie, vijana wadogo wadogo sasa hivi wana vielele. Wana vielele. Kwa nini unamwona mtu mzima anaenda kumtaka? Kwa nini?
Kwani kamtongozesha mama yako ndo anatongoza watoto wadogo mama yako.
Si kweli.
Kwa sababu wamama sasa hivi watu wazima ovyo wanapenda watoto wadogo waweke vibenteni, ndio mama yako wewe. Na akishaweka anawadanganya kwa hela, anaweka kwa wauchawi, mwisho wake utasikia mtoto wako mwaka hayupo. Mama yako wewe. Angalia kilivyokondeana kama stiki vile. Chibaba. Na ufupi wako kambi likimo.
Nikwambie kitu. Wewe ulikuwa mrefu unaona na Mungu, Mungu anasemaje? Kakupa habari gani kufa kwako lini? Samahani, usiongelee habari zangu mimi. Sawa? Alafu nataka nikwambie vitoka katika maisha yako yote. Ushawahi kuona mimi nimenenepa? Ninenepa nigundue nini? Na kwanza nina allergy na unene. Si upende na uchukia katika maisha yangu unene. Eti niwe kama wewe? La, niharibu shepu yangu. La! Mpaka ujibinua, mimi sibinui.
Inaonekana.
La, una lolote wizi mtupu, maziwa haya kwamba natenda jeshini ya kuonyesha watoto yatima. Mimi na nyonyo six nyonyo hii hapa hii namna hii.
Sikiliza mwanamke ziwa bibi.
Mavi.
Eti mwanamke viziwa hivi ka ndimu inahusu. Bibi ndio ujumbe shakupa. Ukifika msikizie na huyo kibilikizi mwenzako asidi. Maziwa yake mamako umeona kama roba ya taka.
Maziwa yale kuna watu wanalilia. Wa kwanza Osam. Osam kayalilia yale maziwa, anayakumbatia, anayalalia kama godoro, kama mto, itakuwa nini? Hey, kayapenda mwanao.
Sasa huo ushirikina wenu hajayapenda, anza kampenda bibi kama yule wewe, asipende wasichana nzie. Ana wasichana yani nyuu, unajua nyuu kushinda yule mbele hajulikani, nyuma hajulikani.
Hajawaona.
Kama sanamu la michele.
Hajawaona wasichana. Hajawaona hao wasichana mpaka kumfuata mamangu mimi kanogewa. Mama, hamna cha lolote, hamna cha dawa. Hivi kwa nini wabongo? Kwa nini Watanzania watu wakipendana mnasema dawa? Kuna mapenzi ya dawa sasa hivi. Karne hii hamna mapenzi ya dawa. Huba la mama Khadija ndio lomteka Osam. Uno la mama Khadija ndio lomchanganya Osam.
Hey, uno! Ana uno gani mtu mzima kama yule? Kuna wasichana ngapi walikuwa na Osam? Habari ndio hiyo. Nishakupa bibi. Yule na ndio kinachomlisha Osam kwa taarifa yako. Wewe unamjua mchumba wake Osam wewe? Nikikuonesha wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ufui, yani ufui dafu, unanielewa?
Sasa ndio ngenda kwa mchumba wake. Kilichofanya kwa mama Khadija kitu gani? Kitu gani alichofanya kwa mama Khadija? Mapenzi haya na dawa. Uno la mama Khadija limemchanganya Osam.
Hivi unanielewa?
Upo nyonyo.
Dawa zipo na kila siku watu kama wale tunawashuhudia vizuri tu wanavyohangaika kwa waganga. Kwa taarifa yako ndio maana nakwambia we mtoto mdogo yako nepi. Mamako ndo anajua. Mimi mwenyewe mamako alikuwa ananisawishi mambo yao, lakini nikamwambia mimi siwezi nikafanya upumbavu kama huo.
Sasa kama mtu mzima unajua kama umekuja kwa mtoto mdogo yangu nepi nitoe mavi, nenda. Ulipoingilia ndo ulipotokea.
Na
Siwezi kuongea na mtu mzima.
Ujumbe
Unataka tuwajibu vibaya useme oh yule anaongea vibaya, anakalisha sijui watu wazima vibaya, anajibu watu wazima vibaya. Sitaki, sitaki lawama. Afu lawama kwa mimi inakuwaga sio mzigo sana ila siutaki.
Sasa ujumbe shakupa, utampa na mama yako.
Ngoja kwanza.
Nina hiari kumpa au kutampa.
Ngoja kwanza mama Osam. Wewe una uhakika gani kama Khadija anahusika?
Anahusika una mamake lao hili?
Unajuaje kwamba lao moja?
Mimi ninajua kwa sababu mimi alikuwa mamake rafiki yangu hivi.
Umewahi kumuona Khadija na vitoto vidogo? Kama Kiosam.
Ana vitoto vidogo, ana watu wazima wenzie, lakini anavyowapelekesha huyo mwanamume wake nikikwambia utacheka.
Sasa wewe yule mume wake anakuhusu vipi?
Anihusu, lakini ndio amezoea kwa sababu anavyompelekesha vile mume wake ndo na mamake anachomfanyia mwanangu mimi, ndio maana.
Khadija, mnatumia mapenzi kwenye dawa?
Hatuna dawa, hatuna ndumba. Wala hatujawahi kufanya ndumba wala dawa. Sijui mbele wala nyuma, sijui usiku wala mchana.
Kwa hiyo Osam ile kumpenda mamako kampenda tu mwenyewe sio uchawi.
Six nyonyo yake mama. Nyonyo Osam kapenda nyonyo na uno. Ukae ukielewa mama.
Mkono ule kwa nini
utulie, usiingilie mapenzi ya watu.
Na kwa nini mkono umeganda pale?
Simemponza wizi wake. Mtoto mwizi umelelewa, unalelewa, unadekezwa, unapewa chakula, unapewa hela, bado unaiba. Wewe mtoto umechovya. Umemlea vibaya sana mtoto wako.
Ngoja kwanza. Kama sasa sio mchawi, kwa nini mkono unasa? Mtu kimwibia hela tayari unanasa.
Hey, watu wanafanya mazindiko yao ya ndani ya nyumba kulinda nyumba zao, wala sio uchawi. Mamangu amefanya mazindiko, mwizi yoyote atakayetokea kuiba atanasa. Sasa mwizi katokea ni baba.
Sasa yule mwizi babako, sasa babako tangia akawa mwizi. Ukiona hivyo mamako kajipendekeza mwenye mamako ndio anamuita mwanangu anakuja. Oh, kikaa Osam. Osam mwanangu akili yake kila saa anamwaza mama Khadija. Watu mnasema mapenzi hamna adabu. Nani kwa kwambia? Ndio nyinyi watu imani, watu kama mamako hapo hivi.
Unaishi kwa kukalili. Mamangu ana maisha hayo, usiishi kwa kukalili.
Ngoja kwanza mama Osam, umeshindwa malezi ya Osam?
Sijashindwa, hamna mama anomshinda mtoto wake hata siku moja, baadaye anakataa.
Umewahi kuona wamama wenzako wanalea watoto wao wa kiume, wewe wanaoa mimama mizee afu michawi?
Yaani ndio kwanza kwa mwanangu. Mambo haya ila
Kwa hiyo sasa si ndio maana yake umefeli?
Uelewe.
sijafeli bado, sijafeli.
Ndio ujue.
Yaani mamake huyo ni mshirikina, nakwambia ni mshirikina, napambana naye mimi.
Raha.
Kwa nini ulikuwa unashindwa kujitahidi kumlea mwanao katika maadili mema?
Namlea sana kwenye maadili mema.
Ili na yeye aje apate mke mzuri kama Khadija.
Mtangazaji unanielewa lakini kwamba nimekwambia mamake huyu anatumia nini?
Sawa, kwa nini alogwe mwanao tu asilogwe wengine?
Mwanangu si ndo anajifanya yeye anamuelewa mtoto wangu. Mtoto wangu mwenyewe shio zake mama Khadija anazielewa, ndio maana.
Kwa hiyo ni mapenzi, sio sasa uchawi.
Jibu nalo. Jibu nalo.
Mapenzi yapo lakini na ushirikina haupo, si unanielewa? Mapenzi yapo lakini na ushirikina, kwa sababu kila ninavyojitahidi ule mtoto simtaki huyu mwanamke. Mimi simtaki.
Upo tayari kumuuza mwanao kwa sababu ya vijola?
Nimuuze kwa ajili ya vijola vya shilingi 6,000, sio kweli.
Vijola vingapi Mama Khadija alikupatia?
Hajanunulia hata kijola kimoja.
Mbona ulisema ulipendeza vijola sijui kwa shughuli na.
Nilipendeza. Tukienda nanunua mwenyewe kwa hela yangu. Mimi 6,000 hizi kunishinda eh.
Mtangazaji, nataka nimwambie huyu.
Hizo kiki.
Nataka nikwambie, unakumbuka shuka kumekucha alfajiri, unajifunika nini? Unajifunika nini na kati kumeshakucha?
Hata ngumi unajifunika.
Kumeshakucha sasa unatakiwa uamke. Ndio wewe ungemdhibiti pale pale kwanza. Sasa hivi kwanza mwanao alishakataliwaga live mwenyewe nikaona. Shobo zake kitu gani kilichomfanyaje kwa mama Khadija? Kuiba.
Mama yako huyo, nakwambia mamako mshirikina. Mwanangu sio kalala. Na watu ana usiku anamuona mama yako anakuja anamkaba, anamlisha minyama isiyoeleweka. Si umeenda kuchukua wapi na ushirikina wenu? Mwanangu mdomo umeenda upande.
Sasa
Na kwenye ndoto ni mama yako.
sikiliza, mtu ukimpenda unamuota. Dada nikwambie, unamuota ndotoni, anakulisha hata anakulisha hadi keki, anakulisha nyama kama hivyo, anakulisha kila kitu ukimpenda.
Eti ukipenda ndio kutoka kukabana hivyo. Mpaka kiamka mtu mdomo.
Ngoja kwanza,
Mapenzi.
Mapenzi ndio mdomo uende pembeni.
ngoja kwanza Mama Osam, wewe hujawahi kumuota mpenzi wako?
Mwambie.
Kumuota nimemuota lakini sio mnakabana.
Lakini umewahi kumuota mpenzi wako?
Ehe, kuota unataka lakini yeye kaja, sikiza nikwambie mtangazaji, na usinivugie mafaji.
Amekuletea tu vitu tuzuri tukula.
Sawa? Unamuota lakini sio anakukaba hivyo afu anakulazimisha ule kitu, ndio mapenzi ya kukabana.
Labda nani ndio tabia yao wenyewe, wamezoeshana kulishana kukabana, utajuaje?
Lo, ai wewe.
Wewe haya mambo usiingilie, yaache kama yalivyo. Yale mahaba yao wenyewe utajuana wenyewe, lakini utapoteza muda wako, fanya vitu vingine.
Khadija, nyinyi ni wachawi.
Aka
Mmemloga na Juma.
hata si wachawi. Ila kitu cha kwanza ndo tunakoroga, ila sio wachawi.
Kwa hiyo mmemloga Juma kwa sababu
Mimi Juma sijamloga. Huba, unajua mimi na mama yangu. Hey, mnataka nitoe siri. Siri ya kwetu huko. Mimi siwezi kutoa siri.
ngelenge.
Nakwambia hivi, siwezi kutoa siri, ila tuna mafundo yetu konki, mabibi fulani akitufundisha kukaa na mwanamume tunazingatia. Sasa ukiona mtu hajakaa na mwanamume kudumu, hajazingatia.
Ndo wanaume zenu washindwa hata kuwasikiliza mama zao. Kwa sababu tukiangalia Osam,
Tumefundishwa mwanamume anadekezwa, mwanamume anapetiwa petiwa, mwanamume tumbo sio tumbo, ufunue tumbo la mwanamume uliangalie, mwanamume hapa kwa wakati.
tunaona Osam hamsikilizi kabisa mama yake.
Ndio hivyo sasa, ndio uelewe.
Tunaona Juma hamsikilizi mama yake.
Ndio uelewe Huba. Kazama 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 mpaka kazama tena. Osam.
Wachawi. Hivi mtu mwembamba mzuri afu anakuwa mchawi kweli?
Aka wala
Hivi unajua Khadija, usingekuwa uchawi ulikuwa unafaa hata uwe miss.
hata tata miss, sina taja umisi kwanza. Wala sitarajii katika ndoto yangu kuwa miss.
Hivi katika uchawini kule mkikusanyika na hamna hata siku ya kusema kuna mashindano ya warembo.
Wala kuwa bonge. Yapo. Na mimi naenda kama itatokea.
Mashindano ya warembo wachawi.
Hamna, ya kawaida tu, mashindano unajua ya kawaida.
Ya warembo wachawi hayapo.
Usinieleleze bwana, umenielewa? Usinieleze kama nao umekuja na huyu. Ingilieni mlango mlioingilia ndio mtakaotokea. Piga kona sepeni, msinichanganye. Kwa sababu mama Khadija hayupo, mnanipiga kelele tu. Alafu mimi nyama yangu inaungua huko ndani.
Nyama ya mtu.
Nyama ya ng'ombe, nyama ya mtu kivipi yani?
Kwani za watu zinapikwa?
Ha, sijui.
Sinasikia mnakulaga nyinyi.
Bata, kwani hujashuhudia, hujakuja nyumbani kwetu siku moja ukashuhudia bata? Tumechinja bata leo na furaha kama yote. Huyu mama kaja kunikata mudi saa hizi.
Rudi jina la mtu.
Kazi kubadilisha badilisha vinguo tu.
Hata ikiwa Musa sijali wala nini. Muda huo, sina muda huo kwanza.
Kidogo tumebadilisha nguo.
Hey, kwa raha zangu, kwa raha zangu waseme wasemavyo. Afu mimi sijali wala nini. Afu muonekano wangu wenyewe sijali. Afu sijaligi toka tumboni kwa mama. Ningekuwa najali toka nipo tumboni kwa mama, ningezaliwa kipofu, ningezaliwa kila kitu ningezaliwa. Kwa sababu nimeanza kusema toka tumboni kwa mama yangu. Lakini mama yangu kasema uenda kuzaa kibabe na ninakuwa kibabe. Sijali wala nini.
Mama unamwonea wivu mwenzako kwa sababu wewe una madela huna nguo nzuri.
Ai, simu sina hata nimuone hivi ili iweje, naishi nitakavyo.
Sasa utakavyo si ndio kae kwenu, kwa nini unakuja huku?
Watakavyo.
Ndio hapo sasa.
Nakuja nimwambie, mwambie huyo kibilikizi mwenzie, huyo kijeba mwenzie, hasidi, fisadi kiwembe, afu mtu mzima ovyo kutembea na watoto wadogo, waache mama yako. Watu wazima wenzie hajawaona.
Hey! Kama wanajileta
Kila saa Osam, kila saa Osam, sijui nataka nimuonge Osam, sijui nini. Ana haya mamako mtu mzima.
Mama Khadija, kama unaniangalia mtoto wako na kutetea, natetea mapenzi yako, usimwache Osam na mbwa yote mdogo mdogo atakayekuja kwako, we mlambe.
Hehe, na anakwambia mimi kama alilala tumboni Osam kwangu na atamwacha kwa njia yoyote. Mlikolala nyinyi ndio nilikoamkia mimi.
Unanifurahisha, unanifurahisha.
Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wangu mpaka hawi na huyo kibilikizi wako huyo hawi naye mwanangu.
Hey. Ui.
Kwa taarifa yenu niwaambie, wachawi wakubwa hivi, mtu unaanzaje nyumba mamako kaijenga kwa shida, eh?
Hey.
Kapata tabu, ujue kafanyia nini? Leo leo unabeba mtu mvokuwa wachawi wakubwa, unabeba afi unaenda kumkabidhi mwanamke.
Mama nakuhusu nini hayo mambo?
Nyinyi washirikina, wewe na mama yako.
Kama limekuuma, kanywe maji, nenda chooni kautoe.
Mwambie Khadija, amwambie mama yake kwamba wewe hutiaki. Nasikia unasemaga sitiaki.
Unafurahi eh? Wewe samani, umekuja hapa kishari afu unataka kunigongea mkono wangu, umekuja na uchawi nini we mama?
Mimi nasifika uchawi kama mama yako.
Wewe vipi?
Ushai kusikia hata siku moja mama Osam mchawi? Mama yako ndo mchawi.
Mama yako tulimvimbisha tumbo wewe, umejizima.
Kidogo mizimu. Kidogo mimi mwenzako sio mchawi. Nyinyi mnaondani mmeukalia matako, mmeukalia hivi. Mimi mwenzako naununua.
We funguka tu, au ajuae mwenzie ukalia na yeye ukalia. Sikujua mtu anakalia kwa ukalia, tunakalia wote.
Amesema mama Osam hatiaki.
Atiaki kimpango kina mimi sitiaki. Habari ndio hiyo.
Wewe mimi ujumbe nishakupa, nadhani utamfikishia wewe mchawi mwenzio huo. Muache mambo yenu ya kishirikina, muache, mtuachie watoto zetu.
Hivi kwa nini Khadija msiache uchawi?
Jamani, mapenzi hayana uchawi.
Na siku yani mimi nataka nimfuate mama Juma, tuwafuateni nyinyi, wewe na huyo mama yako, mtatutambua siku hiyo, mtajua tu.
Kivipi natufuata ili tujipange?
Ngoja kwanza Khadija, kwa nini msiache uchawi?
Oya, mimi sio mchawi. Umenielewa? Ila ukinichokoza ndio nakuwa mchawi, lakini kwa kawaida sio mchawi.
Watu wewe na mamako mmechoka choka tu kisa tu usiku wa mlali kuwangia wenzenu.
Wala.
Mamako anakula nyama kuliko wewe.
Tupo vizuri, tupo fiti, tupo kali kiti.
Ananenepa kuliko hata wewe.
Sasa mimi unene wa kazi gani bwana muda huo? Unaniambia unene wa kazi gani muda huo?
Ungenenepa kama mama Osam.
Sita. Yeah! Mungu aniepushe hili balaa.
Ali akashiba bwana wewe.
Yeah! Yaani mimi ninenepe mimi, shepu yangu mwenyewe naipenda, mwili wangu mwenyewe naupenda.
Tumlani Ali akashiba bibi wewe.
Nijipe heka heka kitu gani?
Utiaki.
Sitiaki mimi.
Babake muulize mwembamba. Hey!
Sitiaki.
Mamako mwembamba.
Bwana mimi sitiaki. Unanilazimisha.
Eti nakulazimisha nini? Mamako mwembamba ndio nishakupa ujumbe wako, utamfikishia mama yako.
Ndio uelewe, mama yangu hawezi kuachana.
Muache uchawi, ushirikina, amumuogopi Mungu nyie lo.
Hivi ngoja kwanza Khadija.
Ukipekua vizuri.
Ngoja kwanza Khadija. Wewe unakikana mama, uonagi kama kuna muda fulani unakaa una fly, mna enjoy?
Na mamangu mzazi. Nafurahi.
Sasa hupendi Osam naye akae na mamake wa enjoy.
Na bifu naye mimi. Haya maisha yetu mimi siwezi kuwaingilia bwana.
Hupendi Juma naye akae na mamake wa enjoy.
Mama yangu mimi kanilea vizuri ndio maana. Na yeye angemlea vizuri Osam wake angekaa kafurahi.
Upendi Juma akae na mamake wa enjoy.
Hiyo mimi hainihusu, mimi na play na pati yangu jamani, mbona hivyo? Mbona kama hivyo bwana?
Basi sawa, upendi Osam akae na mama yake kidogo mtu na
Ninavyokuambia hivi mimi na play mwenyewe na pati yangu. Sasa nianze kutoka ku play sehemu nyingine wapi uliona? Mimi mwenyewe nacheza mwenyewe kwangu.
Kila mtu mpiga ngoma avutia kwake, mimi navutia kwangu. Ya mambo mengine sitaki kuyafahamu muda huu.
Kwa mfano mtu anakwambia taja faida 5 za uchawi, max 5.
Hiyo mimi bado sijajua, labda niende shule.
Sasa hizo max maana utakosa, sitofeli.
Sijui.
Hebu taja faida 2 kwa maelezo ya kujitosheleza za kuwa na kibenteni.
Faida ipo.
Kama ipi moja?
Faida ya kwanza moto.
Ya pili?
Moto!
Andika essay andika insha isiyopungua maneno 100 ukielezea umuhimu wa Mama Khadija katika dunia hii.
Mama Khadija ni mama mzuri sana ambaye amemzaa mtoto mcharuko kama mimi, na afu mimi na trend vile vile, afu sijali wala nini mpaka muda huu hapa. Hiyo tayari ushaichukua hiyo.
Insha hiyo imetosha kweli?
Imeisha hiyo.
Okay.
Imetosha, sitaki kuchoshwa mimi sasa hivi.
Okay. Zoezi, andika kichwa cha habari hii.
Habari gani?
Ambacho hii hapa mlioifanya hapa, afu isiwe na isizidi maneno 5.
Mimi siwezi kuandika kichwa cha habari. Siwezi kwa muda huu, siwezi. Hapo unatuchosha bwana.
Okay. Barua ya ufupisho. Andika barua kwa mjomba wako kule unini ni kabila gani kule Uzaramuni, ukimuelezea jinsi uchawi na uchafu anaofanya Mama Khadija huko mjini.
Naandika
Simu hiyo isizidi maneno 10. Mjomba wako anaitwa Haji Imara SLP 10.
mimi na mjomba nataka kumwambia tu bwana, mjini raha, mjini kuna amsha, mjini kuna kashikashi. Na ndio maana tutaki kurudi kijijini. Kwa nini turudi kwa muda huo? Turudi muda fulani tukaenda kutibiana, tumerudi upya. Kwa hiyo mjini kuna raha ko. Njoo furahi na wewe.
Mama Osam, na wewe tunakupa kazi ya imla. Imla unajua ni nini?
Najua.
Ni nini?
Imla siku unauza, imla unaandika, unasomewa wewe unaandika, si ndio?
Haya. Moja, spell dictionary.
Spelling.
Kasoma. Kasoma. Bwana mimi nimejibu maswali, kasoma.
Dictionary.
Hey.
Kwa hiyo dictionary unaandika, unafanyaje kwanza nianze?
Sasa ukiandika sio unaandika herufi moja moja, sasa zitaje hizo herufi utakazoziandika.
Bwana mtangazaji unanichosha. Unanichosha, napika, njaa inaniuma, muda mwingi nimetumia. Huyu mama kaja bila stara, tumeshamwambia haya ujumbe wako nitaufikisha, mtaonana na mwenyewe na mama Khadija. Potelea hivi, mimi napotelea hivi nyumbani.
Lakini uchawi mwache au?
Uchawi mwache.
Basi aseme kwanza kama ataacha uchawi kabla hatujamruhusu kuondoka.
Ghafla.
Utaacha uchawi?
Ngoja nijipange kwanza.
Utaacha uchawi?
Na ajipanga kwanza.
Mtaacha vibenteni?
Niache nijipange kwanza.
Utarudisha hati za watu
Nani? Huko usigusie wewe, haya kuhusu.
kwa Mama Juma?
Yaani haya ni mambo yetu. Ndio maana mimi sipendegi wewe, yani uje utuchunguze si maisha. Ipo siku nitakupopoa mawe utajuta kuja Msimbazi.
Kwani usiniloge?
Sina muda huo wa kupotezea wakati. Mimi ni mawe muda huo. Alafu ndakufikiria baadaye nikuloge mlogo gani.
Sina muda huo.
Habari ndio hiyo.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.